Radhiallahu anhu. Abi Saidi ni katika watu wengi sana, katika watu waliokusanya hadithi nyingi, na alikuwa msomi katika masahaba. Alikataa alipoambiwa tukusanye Qur'ani. Saidna Abubakar akamwambia amehifadhi sana. Saidna Abubakar akamwambia lazima tukusanye Qur'ani. Akamwambia tutafanya kitu Mtume hakufanya, kama hizi lugha zetu, lakini wale walisema kwa ni biniyatil insafi kwamba Mtume hakufanya ni jambo la kheri, lakini kwa nini? Kwani alikuwa hajui? Saidna Abubakar akamwambia sasa hatuna shida watu kujua hii ni Qur'ani, hii ni si Qur'ani, lakini itakuja wakati itapotea hii. Ikaketi shura, akakubali, ikawa yeye na Ubay bin Ka'b na Zaid bin Harith na Saidna Ali na Abdullah bin Mas'udi, hawa ndo wakawa ndo wakubwa na Zaid bin Thabit. Ilipokuja masala ya hadithi, hadithi zilikusanywa. Saidna Abubakar ashakufa, Saidna Umar ashakufa, Saidna Uthman ashakufa, Saidna Ali ashakufa. Wameketi miaka mingi. Wakati wa Umar bin Abdul Aziz, mjukuu wake Saidna Ali na Saidna Umar, katika Dolatul Amawiyin, walikuwa hawana shida watu kujua hizi na hadithi ya Mtume sema, lakini sasa pale wakaona ni lazima zitakuja kupotea hizi hadithi za Mtume, masahaba wapotea potea. Akaambiwa huyo akasema, la la la, hatuwezi kufanya kitu ambacho haukufanya shekhani. Wakisema mashekhani huwa ni Abubakar na Umar. Kwenye hadithi ukiona sheikhani jua ni watu wawili. Hizi ni istilahi zatumika, na muttafaqun alayhi huwa ni Bukhari na Muslim. Na sheikhani katika fiqihi ni Imamu Nawawi na Rafi'i. Ukisema sheikhani julikana ni hawa, maadamu washasema hao, kuisha maneno, hakuna hawa waliokuja baadaye fujo fujo tu, lakini wenyewe kina Nawawi. Basi Abi Said al-Khudri akawa ni mmoja. Basi huyu asema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sami'tum almu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu. Idha sami'tum, hii ni jumlatun shartiya, wujubu sharti, wajibu wa ile sharti yenyewe ni ipi? Ni faqulu, imekutamanishwa ile fe faqulu ya talabia, ni amri hiyo. Idha sami'tu almu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu, museme vile asemavyo yule muadhin. Manake musishughulike na kitu kingine, ikiwa ni redio zimeni. Zamani ilikuwa mwadhini akiadhiniwa kwenye miji yetu, watu simama stand still, hakuna kitu kinakwenda kufuata hadithi hii kwamba idha sami'tu almuadhdhin faqulu, ni amrini, semeni mithla, hakuna kufanya jambo lingine, shughulika na nyingine isipokuwa. Hadithi hii faida yake nini?
Istihbabu mutabaatul muadhin, imesuniwa kumfuata yule mwadhini. Ukisema Allahu akbar, utasema Allahu akbar. Faida ya pili, ikiwa wewe hujui au hukusikia mwadhini kwa sababu ya masafa, basi hukuamrishwa wewe, ni pale usikiapo ule mwadhini. Na imekuja idhaa ni kwamba ni zamani hizi, kwa hali yoyote, kwa sababu innal musalli yutabiu almuadhin, yule mwenye kuswali humfuata mwadhini. Hadithi hii ni pia yatufundisha kwamba mutabaa iko kwenye adhani fakat, siko haiko kwenye ikama. Kukikimiwa huwa wewe wasema akamaha wa adamaha, mwambie ya Rabb, akamaha, isimamishe hii swala. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweza kukusimamisha, au utangiwa na mawazo tele ndani ya swala, au utangiwa na hiki na hiki. Akamaha, isimamishe wewe swala ya Rabbi, mjalie nifuzu nayo iwe mpaka ahdi akhirul ahdi. Hakuna kitu kikubwa kama swala. Swala ni kitu kikubwa sana. Mtume katika mambo aliyoyasema yuwafa, alaikum bisala, alaikum bisala, na ndio kitu ambacho kwamba hakitekelezwi kabisa. Watekelezao pengine uswali majumbani, lakini wengi hawa na hakukimiwi mpaka kwa amri ya imamu. Imamu amekuja pap hukimiwa, hatoki fidhuli yoyote sema swala swala, si kazi yake. Wewe umekuja na kuna kila mahali pana nidhamu zake na swala na yule imamu ndio akionekana pap atashatoa ishara pale. Mtume ilikuwa hata ile adhani Mtume alikiamrisha akimwambia, arihna ya Bilal, tuoneshe raha. Manake ile Allahu akbar ikimuonesha raha Mtume akamwambia arihna ya Bilal. Na wakati wa kukimu Bilali hakimu mpaka muone Mtume huyo ameshatoka nyumbani pale, ameingia pale.
Sasa maalim, kuna misikiti mingine au imamu wenyewe wa bahati nasibu huwa hayupo, huwa
Sisi tuzungumza ile kaida ya kisharia, si mpaka watu wafuate sharia ha? Mpaka kufuatwa sharia.
Katika faida nyingine ni kwamba mwadhini akisema katika adhanu lfajri, as-salatu khairun minan nawm, qulu mithla ma yaqulu, utasema alivyosema yeye, kisha utamwambia sadakta wa bararta, umenena kweli na umepata. Sadakta yani fi qaulika, umenena kweli katika neno as-salatu khairu minan, wa bararta, na umefanya uzuri katika dawa yako ya kwenye swala. Sababu unasema qulu mithla ma yaqulu, eh? Kwani yule mwadhini akinena sadakta, sisi tutasema bala huwa sadiqun. Sasa tuingia hadithi ya ngapi?
Istiqbalu qibla.
Istiqbalu alqibla, kuelekea kibula. Kibula ni nini? Kibula ni mahali ambapo kwamba hulekea. Walikulli wijhatun huwa muwalliha, kila mtu ana mwelekeo wake. Na katika sharti za swala ni kwamba ni kibula ukijue. Hujaswali wewe, katika sharti za swala ni kwamba uwe na udhu, na katika sharti za udhu pate uwe na maji na ujue kibla ni wapi. Usitawadhi bila kujua kibla ni wapi. Na kibla ilikuwa Makka ndio awalu qiblatin, mitume yote ikielekea Makka. Awala baitun udhi'a linnasi, nyumba ya kwanza iliokewa watu. Ikiwa Mwenyezi Mungu alijenga nyumba kuwajengea watu, kitu kikiwa kimejengwa kujengewa watu, huwa kilikuweko kabla ya watu, watu wankuja baadaye. Kina Ibrahimu wamekuja wakakikuta kile, wamekuja Mayahudi wakafanya insirafu, wakabadilisha. Haikuwa Baitul Maqdis ndio kibla cha kwanza, la. Mtume aliambiwa alekee Baitul Maqdis miezi 16 amelekea Baitul Maqdis, yuko Maka. Hii ni Alkaba, yeye Baitul Maqdis iko hapa, hii ni Alkaba, yataswali hapa hapa azipate zote. Alipofika Madina, ikawa yeye akielekea Baitul Maqdis haipati Madina, likamtia dhiki, lakini hawezi kumwambia Mwenyezi Mungu. Ikawa angalia mbinguni, je, itakuja bali kubadilishwa? Mtume ilikuwa haulizi kitu, wala sofa yutika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa utakacho wewe. Mtume akiangalia juu, mara sikia Jibril akuteremka, omba kad nara taqalluba wajhika fi samai, twakuona wewe waangalia mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, sisi tutakupeleka tutakuonesha kibla ambao kwamba wewe utakuwa nacho. Fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, elekea Masjid alharam.
Alikuwa kwenye huko Masjid Quba kwenye swala, ndani ya swala pale pale akabadilisha, pale pale akabadilisha, ikawa alekea Masjid al-Haram kwa Quba ndani ya swala, kuonesha waweza kubadilisha direction na wewe uko ndani ya swala ukafuata kibula. Umeona, mimi nimeswali hapa, kibla ni hapa, kibla ni huku, tapiga about tano. Mtume alikuwa ameswali Quba, alekea Masjid, ikateremka hii falanuwalliannaka qiblatan tardhaha. Sasa watu wengine wajua, watu wakitofahamu wasiokuwa Waislamu wakija msikiti kama huu waona vibula viwili, wasema huu ni kama msikiti wa Madina una vibula viwili. Wajua ni kama mtu amwambie asiyekuwa Muislamu Ijumaa ni kama Jumapili kwetu. Ijumaa si kama Jumapili, mpaka ufahamu yule Jumapili aifahamu vipi. Yule aifahamu Jumapili ni siku Mungu alipumzika, alifanya off, alifanya, aliumba vitu zote. Siku ya Jumapili ashamaliza ile kazi akapumzika. Basi watafahamu na sisi Waislamu tutafikiria kwamba Mungu alipumzika siku ya Juma, sivyo? Na hawa waandishi wetu wakija na sisi huwabarikia, waambia kweli masjidi ya vibula vile vibula viki, kibula hiki cha msikiti huu ni kwamba ule ndio ulikuwa kwa msikiti, kibula kilikuwa ni kile, kufanywa extension ikawa kuna kibula cha pili, kama Mbaruku umefanywa extension, kibula cha kwanza kiko na cha pili kiko, sio Masjidul Qiblateni. Na sisi hubarikia tukapiga na kofi kwa sababu tunataka kuambiwa kwamba this is the oldest mosque. Siku moja watu wa magazeti wananiambia this is the oldest mosque. Nikamwambia what are you talking about? Ukisema huu ndio msikiti wa zamani sana, huu sisi twasema ni 500, watuambia 500, 575 whatever. Waislamu wamekuja hapa 575. Waislamu wako hapa kabla hawajenda Madina. Kuna msikiti katika East Coast of East Africa waelekea Masjid al-Maqdis, Beit al-Maqdis, kuonesha watu walipokwenda hijra, ilipokwenda Ethiopia walisafiri wakaja mpaka East Africa. Monsoon winds ziko kabla ya Uislamu, watu wakisafiri wakija wakasettle in the coast, watu wale walikuwa wakiswali kabla ya kwa kuelekea kibla, ndio ukaona vibula viko vaelekea Beit al-Maqdis. Uislamu uko mbele sana huku, uko zamani sana, si miaka 500. Wala jengo halionyeshi zama za watu, kwa sababu jengo lolote haliwezi kuketi zaidi ya miaka 100 200 kwisha, lazima wafanye tarmimu. Kule Lamu, ile nyumba ya Habib Saleh ndio is the only house ambayo kwamba ni above 100 years. Zibakia zozote zimefanywa, zimejengwa upya, kitu ambacho kwamba chaonesha tarikhi ya watu ni makaburi. Maziara ndio hujua kwamba hapa watu wamezikwa miaka kadhaa. Inscribe. Ukenda Jumba Ruins utaona, ukenda Gede utaona, ukenda katika kila ruins utaona.
Na hii kulekea, walekea kwa kiwiliwili, iafikiane baina ya dhahir na batin, moyo wako na kiwiliwili chako kiwe kimemlekea Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu asema falanuwalliannaka qiblatan tarda. Na saa nyingine ni lazima ulekee kibula mpaka ikawa wewe huwezi kulekea kibula, kwa sababu saa nyingine huwezi kuelekea kibula. Sharia Mwenyezi Mungu ameiweka, ikiwa imekuwa ni vigumu kwako wewe, si lazima. La yukallifu Llahu nafsan illa wusaha, au fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu sura muwezavyo. Wewe umeswali pap, umetokea nyoka hapa, utakimbia, utoketa ngoja kuume. La yukallifu Llahu nafsan. Kumetokea watu wameingia na masilaha na manini, fa in khiftum farijalan au rukbana. Mwenyezi Mungu anatoa, ukichelea kwenye vita utaendelea na swala yako, si lazima uelekee kibla. Mwenyezi Mungu asema kweli, hafidhu ala salawati wa salati lusta, hafidhu, zihifadhini swala zenu, waqumu lillahi qanitin, msimame hakika ila hali mmejipotolea. Fa in khiftum, ikiwa mtachelea, basi hapo maneno mengine, mmoja aswalisha asoma pale, fa idha hiya hayatun tas'a, asoma kwenye suratu Shuara, fa idha hiya hayatun tas'a, mara joka limetokea, kitokea baba njamu, jamaa ambia khudha wala takhaf, mshike. Alizunguka ambia mshikeni nyinyi. An Ibn Umar radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine sio Ibn Umar, mtoto wa Saidna Umar, kama tulivyotangulia kusema kwamba Abdullah bin Umar alikuwa akimfuata Mtume kadaman ala qadam, akimfuata sana. Akisema Ibn Umar juu juu, Mtume alikuwa akifanya. Ilikuwa hakuna namna Ibn Umar aseme maneno iwe Mtume hakufanya, iwe amemsikia au ameona. Asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi, kana yusabbihu, alikuwa akimsabihi. Swala imeitwa tasbih, swala imeitwa sujud. Ndo Mwenyezi Mungu katika aya nyingine hukwambia waqumu lillahi qanitin, au huja akasema kwamba ya ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, bimaana swala. Hapa kana yusabihu, yani yusalli naflan, alikuwa akiswali swala ya sunna. Hapa apendelea kwamba Mtume siku moja aliswali salatu dhuhri fi safar, kisha akenda thumma dhahaba ila rahlihi, akenda kwenye kipando chake. Faraa nasan yusalluna, akaona watu waswali baada salati, akasema ma balu haulai, hawa watu wa nani?
Qalu, akaambiwa yusabihuna, kwamba waswali swala ya sunna ala dhahri rahilatihi. Tuendelee na hii hadithi au
Maliza.
Ha? Tuimalize sasa. Hadithini yatuambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusabbihu ala dhahri rahilatihi, akiswala swala ya sunna juu ya kipando chake, haithu kana wajhuhu, kwa namna alivyoelekea. Sasa hapa kila kitu Mtume atufundisha, yaweza kuonekana maneno madogo, lakini mengi sana, kwa sababu hapa tufundishwa kwamba kujuzu swala ya sunna katika kipando, na taban kile kipando lazima kiwe Mtume pale, kile kipando ni ile punda na baghala lilikuwa ni tahara, si kwamba ni najisi. Kama ni najisi Mtume angalipanda alipanda. Kisha tashil ala al-umma, usahali wa umma kwamba waweze kuswali katika zipando, na hii ni kwa sababu yuko safarini. Huwezi kutukua kipando chako ukaenda ukaswali juu ya kipando ndani ya mji. Ala rahila, imekuja juu ya rahila, tena swala ni ya sunna. Kisha imekuja ala rahilatihi, juu ya kipando chake. Kisha tumefundishwa qiblatul musafir haithu ma yuwajihu, vile atakavyoelekea, si lazima ulekee kibla. Sasa je, uko kwenye treni wewe, uko kwenye ndege wewe, utaswali swala ya kulekea popote, fa inama tuwallu fathamma wajhullah. Lakini utaswali swala za sunna, swala ya faradhi mkokosa budi kwamba isitoke ile faradhi. Wewe flight uenda pengine ni 5 hours, ukiangalia alasiri itakutoka, adhuhuri imeingia pengine 5 hours, uenda ni swali pamoja adhuhuri na alasiri, fathamma wajhullah. Na hapa pia tufundisha inda listiftahi, si lazima pia ulekee kibula. Yusabihu haithu kana wajhuhu, alikuwa alikiswali pale alipolekea. Na pia si lazima kurukuu wala kusujudu, kwa sababu pale ametuambia wa innama yumiu bihima, alikuwa akishiria kama vile mgonjwa atashiria. Mgonjwa hana cha kibla, eh? Uko ndani ya ICU, uko ndani ya wadi, utasema jamani, na kibla pale ulipo tu, na kusujudu kwako kwa kuishara. Na pia kwenye safari una kufanya ishara, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu. Hapa pia tufundishwa na Abdullah bin Umar katika kuitabikisha sunna ile mwendo wa Mtume, kwa sababu wakana Ibnu Umar yafaluhu, Wakana, na alikuwa Ibnu Umar yafaluhu, akiifanya. Wallahu wa rasuluhu alam.